Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nasema hii imekaa sawa sawa. Nafikiri kwamba malengo ya klabu sasa yanakwenda kutimia. Leo hii imefika mahala mashabiki wa Simba wanapeleka maoni kwa viongozi wao, wanasema inatosha kwenye usajili. Yaani ukisikia mahala mpaka mashabiki wapenzi wanachama wa klabu wanakwenda kupeleka maombi nasema usajili unatosha, maana yake wanachama na wapenzi wameridhika na usajili huo. Tunajua kwamba Simba ndio wakilishi klabu bingwa barani Afrika. Tunajua Simba ndio wakilishi Super League. Maana yake lazima uende na timu ambayo iliyokamilika ili kuweza kuenda kupeleka ushindani halisi katika hayo mashindano. Mashindano makubwa, maana yake lazima upate quality ya wachezaji ambao yanaweza kwenda kukupa kitu katika hayo mashindano. Kwa hiyo maana yake ukizungumzia Brazil, ukizungumzia Fabius Ngoma, ukimzungumzia Luis Miquissone, ukizungumzia Clatous Chota Chama au ukizungumzia ile crew nzima ya wachezaji wa klabu ya Simba, ni timu ambayo imekamilika. Sisi mashabiki inatupa faraja kubwa kuona kana kwamba kuna jambo kubwa ambalo tunaenda kulifanya katika mashindano makubwa katika klabu bingwa barani Afrika, pia mashindano ya Super League.
Kurejea kwa Luis Jose Miquissone, unadhani ya kwamba Simba itarejesha makali yake ambayo ilipoteza miaka miwili iliyopita?
Bila shaka hakuna mwana Simba yoyote atakuwa na mashaka na Luis Miquissone. Hakuna mwana Simba yoyote atakuwa na mashaka na Luis Miquissone. Ni mchezaji ambaye alikamilika. Yalikuwa ni matamanio ya klabu ya Simba, mashabiki wa Simba kuona Luis Miquissone anarejea kwa mara nyingine kuja kuitumikia klabu yao. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba, kongole sana management ya Simba chini ya Jemedali Salum Abdallah Try Again, chini ya Jemedali Mzee Mangungu na crew nzima ya bodi ya wajumbe wa klabu ya Simba. Wamefanya jambo ambalo kila mwana Simba ameridhika. Tunamwamini, tuna imani naye na tunaamini uwezo wake, kuna kitu kikubwa kitakuja kuongeza kwenye timu yetu.
Watani wakaanza kusema ya kwamba kumrejesha Luis Jose Miquissone ni kama kurudia matapishi yako mwenyewe, umetapika ukarudia mwenyewe, yaani hakuna kitu chochote, ameshafeli huyo kurejea tena ndani ya Simba.
Unajua kuna muda mwingine kuna watu hawajui football, na ndio maana napenda kusema mpira umevamiwa. Kwa nini nasema hivi? Swala la mchezaji kutoka na kurudi ni jambo la kawaida kwenye timu. Alikuanza Simba Sports, alikuanza Manchester United, haikuanza Real Madrid. Tunaona timu kubwa katika dunia wachezaji wanatoka na wanarudi. Leo watani wakisema eti mmechemka kumrudisha Luis Jose Million, waulize mlipomrudisha Tuisila Kisinda hamkuchemka? Waulize walipokumrudisha Makambo hawakuchemka? Haya ni maneno ya watu walioshindwa na watu waliofeli. Siku zote watu waliofeli wanatafuta namna ya maneno ya kujilizisha au ya kujilizisha wao, lakini kimsingi walichokuja kukutana nazo timu ambazo watocheza nao Simba, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi ndio anajua. Lakini ukiniuliza kama KISUGU, nasema kuna timu itakuja kula goli 12 kwa NBC na kuna timu itakula zaidi ya goli 7 alopigwa Horoya katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Manake sisi tumeweka rekodi Afrika, tumeifunga timu ya 13 kwa ubora katika bara la Afrika. Horoya amekuja katika uwanja Benjamin Mkapa amekula 7. Amekuja Coastal Union NBC wakati huo inaitwa Vodacom amekula 8. Na hakika kwa lineup ya Simba ya mwaka huu kuna mawili yanaweza kutokea. Aidha kuna mtu anaweza kula 10 katika uwanja au kuna timu isingize kabisa uwanjani timu.
Siku ambayo Jose anatambulishwa ndio siku ambayo kulikuwa kuna tamasha kubwa la wananchi, tamasha kubwa la Yanga. Inaelezwa ya kwamba utambulisho wa Luis ilikuwa kama kwenda kuua nguvu kwenye tamasha lile, na yapo maneno yakuwa yanasemwa kwamba kama watu walifanikisha hivi kuua nguvu ya kwenye siku ya mwananchi. KISUGU, ulivyokuwa unaiona, nadhani ya kwamba Simba alidhamiria kweli kwenda kuua siku ya mwananchi kwa kumtambulisha kwa Jose?
Kwanza niseme tu, haiwezekani dunia ya sasa ukamtangaze kwenye nchi Luis Miquissone alafu kuna jambo lingine lika trend, ni kitu ambacho hakiwezekani. Nilijua baada ya kutangazwa Luis Miquissone lazima mji utapoa, lazima kama kuna sherehe zitasimama, lazima kama kuna harusi zitatulia, na kama kuna matamasha wa Tanzania hawatojua kama kuna matamasha yanafanyika ndani. Lakini sio Luis Miquissone tu, tamasha na kibegi ambacho kimenunuliwa zaidi ya 5,000, kibegi kilikuwa mali kuliko ni tamasha lilofanyika na watani. Wamepoa.
Wamepoa watani, wamepoa. Kwa hiyo niseme uzito wa Luis Miquissone, uzito wa Kibegi Kiletendi, sikuamini kwamba watani katika tamasha lao wanaweza kufanikiwa. Hatukuwa na lengo la kuharibia, lakini tulikuwa na lengo la kuwafahamisha Watanzania Jose Luis Miquissone, jezi namba 11, amerejea Msimbazi kuja kuipambania timu yake.
Lakini tamasha si ulitazama?
Limepoa.
Lilifana.
Tamasha alikufana, watajifani. Unajua, ngoja nikwambie, nakumbuka niwahi kuongea na nyinyi Bato TV pamoja na Nyundo TV. Nilizungumza nikasema management za hizi timu zinapokaa kupanga viingilio, cha kwanza lazima waangalie watu wa hali ya chini. Ni kweli tunakubali football ni biashara, lakini kuna muda mwingine lazima tukubali football ni starehe. Lazima tukubali football. Wataalamu wanasema 80% linapendwa, ule mchezo unapendwa na watu wa hali ya chini. Kwa hiyo unapokwenda kutengeneza viingilio, lazima uweke viingilio reasonable ambalo kila Mtanzania anaweza kukizi kuja kuangalia football. Cha kwanza, Yanga walifeli kwenye kiingilio, lakini cha pili, Yanga wamefeli kwenye usajili. Unatoa shilingi 10,000 yako unakwenda kumwangalia Kibabage. Brother, it's not fair. Huwezi kutoa 10,000 kwenda kumwangalia sijui Ngusha, sijui Ngusi, sijui Ngusa, sijui huwezi. Lakini leo naamini, sipendi lakini naamini, nielewe vizuri, sipendi lakini naamini, unapoweka kiingilio katika tamasha la Simba ukaweka 20,000 kiingilio cha kwanza, ule uwanja mdogo, kwa sababu kabla ya kwenda kuiangalia Simba unakwenda kumwangalia Luis Jose Miquissone, unakwenda kumwangalia mtu mmoja Onana kutoka Cameroon, unakwenda kumwangalia mtu mmoja anaitwa Okram kutoka Ivory Coast, unakwenda kumwangalia goalkeeper kutoka Brazil. Kwa hiyo wachezaji peke yake wanaweza kukuvutia ukaona kiingilio changu na kwenda kukitoa halali. Lakini leo brother, huwezi ukatoa shilingi 10,000 yako unakwenda kumwangalia nani? Metacha. Huyo ndio star wao sasa hivi. Sasa hivi saa wa Dar es Salaam Africans mwanangu Jonas Gerard. Sasa angalia cha kufurahisha. Na nawapongeza, wanamuita Casemiro.
Bwana, mimi kuna mwananchi pembeni yako hapa. Mtu hakujibu kidogo. Mwananchi unamsikia anachokiongea Kisugu?
Maneno husemwa, vitendo hutendwa na udugu ubaki pale pale. Kwa hiyo hawa tushawazoea ndugu zetu hawa. Kwa hiyo tabu ipo pale pale. Hawa wanatafuta pa kutokea tu. Kwa hiyo usichanganyikiwe sana maneno ya bwana anaongea sana kaa chiriku. Hapa kuna waongeaji wengi lakini mike lazima amlete huyu ndo mwongeaji wao. Kwa hiyo hiyo isikupe shida.
Anakuambia tamasha lenu lilipoa kwa sababu ya Luis na kibegi tu.
Si kweli. Wewe uliona tamasha lilipoa ile? Wewe kama mwandishi umeona tamasha lilipoa? Sisi tumefanikisha, tunawasubiri wao tu. Hapa sisi tunawasubiria wao na tunaombea nani hata ajitoe yani Singida. Yaani wewe kwenye ngao hiyo ajitoe, alafu tukutane nao wao. Sisi tunataka tuonyeshe kwamba wao wamesajili na watu wanawasubiri hao waliowasajili. Sisi tuna kina Kibabage tunawasubiri hao. Sisi ndo kaida yetu, hatuongeagi sana sisi kwenye usajili. Wakija wanakaa na kambi yetu hapo. Kivuka bahari tu Africa Town hapo. Ndo tupo hapo. Nadhani juzi umeona Kaizer Chiefs wachochezea hapa. Watasema oh, timu ile mbovu nini? Hawa unasikia? Hawa tushawazoea.
Umeona Brazil yule?
Eh?
Brazil.
Ah, Brazil wamepigwa. Wewe umemwona kacheza wapi? Kacheza wapi? Ndio maana nakwambia subiri waje. Ngoja sikiza. Subiri inyeshe, alafu tuangalia wapi panapovuja. Wewe sio na pressure.
Bwana, Brazil mmepigwa. Sikia mtani anakwambia.
Duniani kuna vitu viwili vyote vinafanana kwenye maandishi. Kuna kitu kinaitwa faraja, alafu kuna kitu kinaitwa kujifariji. Si umeelewa vizuri? Kuna kitu kinaitwa faraja, alafu kuna kitu kinaitwa kujifariji. Huyu daktari namjua vizuri ndugu yangu Bwana Abduli. Cha kwanza katika vitu viwili vyote ya kufanya, hakwenda uwanja wa Taifa kuiangalia Dar es Salaam Africans, na pili ya kusumbuka kuwasha TV yake kuweza kuangalia mpira.
Na jezi hajanunua.
Maana yake angeangalia hivyo vitu viwili, asingesema mbele za umma kama huku kusema kwamba tamasha lilifana. Namwambia ndugu yangu Bwana Abduli, kuna muda na tangazo lilitoka Watanzania waliingia bure kwenye ile mechi, lakini sababu ya kuingiza bure waliona kana kwamba ndani ya tamasha, ndani ya uwanja kuna watu. Lakini sasa leo management ya Yanga wakae watafakari, kama kuna Yanga waliingia bure, kwa nini kuna Yanga watoe hela? Kama kuna Yanga waliruhusiwa kuingia bure, kwa nini wana Yanga watoe pesa?
Wakae watafakari, kwa sababu system ya kisasa ipo kupitia N-Card. Tunawapongeza, wanafanya kazi nzuri, na washauri Dar es Salaam Africans warudishe pesa za watu ambao waliolipa. Yanga ni moja, mashabiki wanafanana, na viongozi wa Yanga wameteuliwa kwa ajili ya kufanya haki. Kila Mtanzania, kila mwana Yanga apate haki kutoka kwenye timu yake. Huwezi ukabagua, huwezi hao ukachukulia pesa au ukaingiza bure. Hii inaonekana management ya Yanga haiko sawa sawa. Management ya Yanga haiendi kuona thamani kwamba Yanga ni moja. Unafika mahala wanagawa, wanasema kuna watu waingie bure na kuna watu watoe pesa. Hii kwangu hajakaa sawa sawa. Ni washauri tu, ni washauri tu.
Kuna Yanga mbili.
Kama Yanga moja, basi wafanye hala hala viongozi wa Yanga ili kuhakikisha wale waliochukuliwa pesa zao, pesa zao zinafanyaje? Zinarudi. Kwa sababu gani? Ukiangalia ule uwanja haukujaa, lakini ukikata pap sawa kwa sawa, yawezekana walioingia bure wakawa wengi kuliko waliolipia nini pesa. Brother, kama unafanya registration hakuna mchezaji mwenye thamani ya milioni 80, watu wanakuja wanafanya nini? Hakuna. Brother, unapokuja kuzungumza milioni 80 au 100, unaizungumzia dola 40,000. Nani mle kalipwa? Yule mpiga daladala kama dada wa Manzese? Brother, it's not fair. Wamechemka watani. Kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Pichi ya mita 100 kwa Benjamin William Mkapa itaongea. Nimwambie tu mama wa taifa hili, rais wetu wa kweli tunayempenda wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye michezo liko salama, na Simba tunalibeba, tutaendelea kulibeba na tutaendelea kulitetea. Tuna jukumu kwenye football kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama, lakini pia tunapambana kuhakikisha kupitia bodi ya utalii Simba tunafanya utalii na tunawaleta watalii katika Tanzania kuja kuangalia kile ambacho Tanzania tulichokuwa nacho. Miaka miwili tumetamba na jezi zetu zimeandikwa Visit Tanzania, ni maneno ya Kiingereza, si ndio? Mimi Mdengereko sikusoma najua. Lakini namsikia daktari ile Visit Tanzania na ananiambia maana yake unamkaribisha mtu akaribie wapi? Tanzania. Lakini nini akaribie? Baada ya kuona kwamba ujumbe wetu umefika kwao, wamekaribia. Sasa tunakwenda kuonyesha vile ambavyo tulivyokuwa navyo ndani ya Tanzania. Cha kwanza tumekwenda kuambia wazungu, ukija Tanzania kuna mlima mkubwa Afrika kuliko ni mlima mwingine wowote Afrika, Kilimanjaro. Hii ni kazi ambayo Simba tunaifanya kwenye taifa hili. Ni kazi ambayo tutaendelea kuifanya usiku na mchana ili kuhakikisha taifa linafaidika kupitia sisi. Na niwaambie tu wana Simba, kazi yetu sisi ni kusapoti yale ambayo yote viongozi wanaotuambia. Cha kwanza tunakwenda Kilimanjaro kwa ajili ya kuonyesha watu tumefana. Tumetengeneza principal ya kibegi, kibegi kimetembea. Brother, kwa mara ya kwanza Mwenyezi Mungu shahidi. Napigiwa simu na ndugu yangu mmoja anaitwa Saidi Adriano kutoka wapi? Uingereza. Ananiambia brother, anakaa hapa na kuangalia uko juu ya mlima mnatembea na kibegi cha. Anakata simu anapiga mtu mmoja Saidi, kuna mzee mmoja kutoka Tanga yuko Japani huko.
Sababu nakwambia kwa hujafika kileleni bwana, ulishia njiani.
Ni kweli sijafika kwa sababu mlima Kilimanjaro una taratibu zake. Mlima Kilimanjaro una malipo yake. Kuna watu wanajua ukitoka zako hapa Ngumila Ngumila unakwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Brother, ukifika pale kuna system. Ukiuliza naomba niangalie tarehe ile waliokwenda, mimi nimo kwenye system nimeingia. Kwa hiyo una utaratibu wake mlima kupanda. Sisi management ilitupangia mwisho kituo kimoja, kama nitakumbuka vizuri, sijaitwa, kinaitwa Mandara. Ni kilomita 7 kupanda, kilomita 7 kufanyaje? Mwanaume nimetembea kilomita 7 kwenda na kurudi kilomita 14, sijapanda, nimepanda nini? Farasi.
Waambie hapa na Mbagala kwenda na kurudi.
Unapozungumzia kilomita 14 maana yake unazungumzia kutoka station kwenda Mbagala. Alafu hapa station Mbagala line clear, si ndio? Lakini kule unazungumzia nini? Brother, nimepanda. Kulia kuna Ahmed Ally, kushoto kuna mwamba wangu Majapa, hapa kuna mwanangu Nasibu Mkomwa. Brother, tumepanda kilima Kilimanjaro. Ila niseme tu kwa kipekee nipongeze sana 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 Wizara ya Mawasiliano ambayo iko chini ya kaka yangu, iko chini ya ndugu yangu, iko chini ya mtani wangu Makonde Nape Moses Nnauye. Brother, kilichonishangaza cha ajabu, niko Mandara na chati na baba. Maana yake system inafanyaje? Inapatikana.
Nikawa nikamuuliza bwana Ahmed, mbona tuko juu ya kilima huku lakini ukiangalia system inafanyaje inapatikana? Akanambia hiyo kazi ya Wizara ya Mawasiliano. Nape Nnauye amefunga mkonga juu ya mlima blaza. Ukiwa juu ya mlima Kilimanjaro, hiyo sehemu inaitwa Kibo. Blaza, kama mtu yuko Uingereza, mtu yuko Denmark, mtu yuko labda Iceland, mtu unapata. Nichukue nafasi hii nipongeze sana wizara. Imefanya kazi mkubwa, imefanya kazi nzuri, ametuheshimisha sana Nape Nnauye kwa kwenda kusimika mkongo wa taifa katika mlima mkubwa katika bara la Afrika.
Okay, Kisugu, mechi bwana ikaanza uwanjani, watu wakaondoka na majina haya, Max Nzengeli pamoja na Skudu.
Hapo ndio kuna kitu.
Ndugu yangu, vitu vimekuwa vinazungumzwa sana kwa vitu ambavyo vimeonyeshwa kwenye mechi hiyo. Wengine wanampa MVP kabisa Max, akwambia huyu kwa alichokionyesha hapa, msimu ujao ndio MVP wa NBC.
Unajua kuna watu wa football na kuna watu wa maneno sana, si ndio? Lakini si muda wa kuzungumza sana, sijui Max sijui Skudu. Ukweli wa mambo muda si mrefu utajulikana kwenye picha Benjamin William Mkapa. Wamekuja kufanya kazi na kazi wamekuta. Wamekuja kwenye ligi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Wamekuja katika ligi ambayo no space. Watoto wa mjini wanasema man to man, mtu na mtu. Ukicontrol ukishika kwenye mkono refa anasema iweke pale. Sasa iko hivi. Kuna mcheza mpira na kuna mburudishaji kwenye mpira. Simba tumeleta wacheza mpira ambao wanaweza kuleta mafanikio makubwa kwenye klabu. Leo kuna mchezaji anaitwa Bernard Morrison amekuja kwenye nchi kaitwa mpanda mpira, yuko wapi? Niseme tu zawadi inabaki kuwa zawadi, au wachezaji uliowataja ndio wachezaji wa Yanga, unategemea Yanga wasifie nini zaidi ya wachezaji wao? Lakini niseme tu uwanja wa Benjamin Mkapa utaongea.
Uwanja wa Benjamin Mkapa utaongea. Bwana, maneno ya Kisugu, pembeni yangu ni maizea ya mwananchi. Mwananchi, sio kusema Kisugu,
Ndio bwana. Ndio maana nikakwambia wewe subiri kwanza.
mmeleta mburudishaji, sio
Wewe kwambia huyu jamaa anaongea sana kaa cheleani. Wewe hukunielewa. Sasa yeye dakika mbili umempa time kaongea maneno kibao mpaka serikalini kaingia. Ndio sasa hizi tunarudi sasa kwenye game. Unaona? Unaambia huyu nuksi, wewe unakuwa unamuoji. Ukimwachia wewe atasifia serikali, wizara, huyu bwana ndo kazi yake hapa. Kwa hiyo turudi kwenye boli ya.
kile ambacho wamekionyesha Max Nzengeli pamoja na Skudu kwenye siku yenu imekuwa ni gumzo kweli kweli, wachezaji hao.
Hiyo ni gumzo.
Vipi, unaonaje?
Dakika moja nakupigia.
Hawa watu ni moto, ni hatari. Na yeye tumeonyesha cheche tu, tumeonyesha jamaa wote wamesajili. Tunawasubiri sasa. Ile ilikuwa cheche tu. Kuna mtu mmoja anaitwa Pacome hujamtaja. Huyo alikaa benchi tu. Hatujamchezesha huyo. Sasa wewe subiri, mambo yote tusiwamwage hapo. Wote tu wamesajili na wamerudisha watu wao. Wanajiamini. Basi tukutane pale kwenye ground ile. Ndio maana nakwambia mwanzo acha inyeshe, tujue wapi panapovuja.
Eti mcheza mapiano wanasema.
Mapiano ya wewe ache. Tena yule sisi tumejipanga sisi. Yule nataka watoboe Simba yani katika ngao. Kama alivyofanya Mayele kwenye ngao nganga, kila wakija nganga yule yule. Amapiano atamuelewa tu. Wewe subiri. Yule mimi ndo tu wangu kabisa namkubali baada ya Mayele sasa hivi Skudu. Hata jezi yangu imeandikwa nyuma. Skudu huyu. Kwa hiyo wewe usio na pressure. Hao waache. Si hatutaki kuongea sana kwa sababu hao wanaenda huko wanapigwa 12, 17. Si hatuongei mbona wao wako huko Uturuki. Lakini sisi tumecheza game yetu tu jana hapo. Bap. Mtu kala goli moja bila, wale sio wenyewe. Sio Kaizer Chiefs, haujasikia hiyo mwandishi. Wanakuambia wale sio Kaizer Chiefs. Kwa hiyo sisi tumetulia, sisi hatuna maneno mengi. Na kama wanaona ule uwanja ukujaa au sisi tumeweka sijui tumefanya ubaguzi, basi nao waweke mzunguko 10,000 afe tuangalie pale uwanja ule. Watajaza wajaza. Watuige basi. Maana kila kitu wanatuiga. Waige 10,000 tuangalie mzunguko utakuwaje. Umenielewa vizuri?
Bwana, mnasikia
Yeah.
Nimshukuru sana ndugu yangu Abdul alichokiongea. Lakini ni ngumu sana mtu mzima kuiga kwa mtoto mdogo. Ni ngumu sana mtu mzima kuiga kwa mtoto mdogo. Sisi tunajua unapozungumzia Simba Day, unapozungumzia sikukuu ya Simba, ni sikukuu ambayo inazungumziwa mtoko wewe na familia yako. Lazima uweke viingilio reasonable ambavyo vinaweza vikampelekea kila mwana Simba akafika katika uwanja Benjamin William Mkapa. Jana wakati nimetulia nyumbani na mama watoto Salma Saidi Nyakazenga, napitia kwenye mitandao nikamkuta msemaji ambaye aliyefungiwa anasema 10,000 kuweka kawaida. Namwambia Wewe unaona kawaida kwa sababu toka Mungu akulete duniani hujawahi kulipa pesa kuingia kwenye mpira kwenye nchi. Kwa hiyo wewe uchungu wa 10,000 huwezi kujua. Wewe umekuwa mtu wa misaada na kusaidiwa tu. Unasema wewe kama unamtaja Haji sijui nani unasema wewe. Leo unaandika unasema 10,000 ni kiingilio cha kawaida. Wahi kutuonyesha tiketi yako ambayo wewe ndani ya nchi ulishawahi kukata tiketi na kwenda kuangalia mpira. Alafu yule mwingine kizuruuda, mzee wangu anapenda kumuitaga, anasema nani yule? Njiti sijui hajatimia umri sijui anavyosema yeye, anamjua mwenyewe. Anasema hii hela ya kawaida tu, wewe unalipa. Watanzania wameulipa, wameumia, wana Yanga, na ndio maana wakaamua wakae nyumbani. Niwaombe sana viongozi wa hivi vilabu, kwa maana wa Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans, walipokaa katika management yao ya kupanga viingilio, wasijiangalia wao kwa sababu wamevaa suti na kazi wanavaa, waangalie wabeba mizigo ya Kariakoo pamoja na bandarini, pia nao wanataka nafasi kuja kuangalia mpira katika uwanja wa Taifa. Lazima waangalie kuna mashabiki wako kwetu kule Mkuranga, wako kwetu kule Rufai Bibaswara, wako kwetu kule Mkugilo, sema radhiallahu anhu, nilikotoka mimi huko. Wasiangalie tu Dar es Salaam. Leo unapomwambia mtu wa Mkugilo alipe 10,000, maana yake katika bajeti ya kawaida aweke 20,000 brother. Lakini pia walipokuja kuangalia kuweka vivingilio, lazima waangalie uhasilia wa hali ya maisha ya Watanzania. Lakini yote hawa viongozi baadhi yao hawazijui, wakikaa wanakula vyoyozi, wakiangalia wana kazi za maana, wao wanaangia bure, wanaweka tu viingilio. Ni kweli tunakubali mpira biashara, lakini pia wakubali mpira ni burudani.
Ila ni burudani. Bwana, cha mwisho cha kumalizia.
Bwana, kama tunataka mabadiliko tufanye mabadiliko. Hatuwezi kwenda kama manyumbu tu. Yaani unaweka kiingilio 2000, 3000, tunajazana pale, hata parking hatuna, unatoka pale usiku. Tatizo usafiri, shida, madaladala yote yamejaa. Unaona juzi tumefanya tamasha kiulaiki staff. Unaenda pale unatoa 10,000 yako, unaingia ndani na mwanao na watoto kibao umeona ndani mle. Unatoka hamna tena uko kabali kabali, sijui vurugu, safi kabisa, unarudi nyumbani. Kwa hiyo tunataka sasa hivi tubadilike, tunapokwenda ndo hivyo. 10,000 iendelee mzunguko. Yaani tunaishi vizuri, tunaangalia mpira vizuri, burudani, una uwanja umeona full house. Wenyewe wametoa maneno sasa hivi tu watu waliingizwa bure. Aliingizwa bure nani pale? Kama sio unafiki tu asema, wao waweke mzunguko 10,000. Hiyo imeisha, funga.
Bwana, tumalizie.
Funga.
Ya mwisho anakuambia full house, utaiona?
Imeisha.
Nilichosema nafikiri kimenijirudia. Abduli akwenda uwanjani, leti angekwenda asingeweza kuongea katika umma kama huu. Lakini chukua nafasi hii tuniwaambie wana Simba, niwaombe sana wana Simba, tunakwenda kwenye tamasha la Simba Day leo. Nafikiri tuko kwenye tarehe 24, maana yake tumebakiwa na siku 10 tu kwenda kuadhimisha tamasha la Simba Day. Naamini management ya Simba itakaa, kuna ratiba nzuri watatoa. Kimsingi ni waombe wana Simba, ni wakati wa kujitoa kwa ajili ya Simba yetu, ni wakati wa kupambana kwa ajili ya Simba yetu, ili dhamira na nia ya Simba iende kutimia, na utofauti wa Simba na timu nyingine twendeni tukauonyeshe. Najua kuna muda mwingi watu watajitolea misaada kwenda kwa watoto yatima, watu watajitolea damu, watu watakwenda kufanya usafi na mambo mengi tu. Kimsingi twende tuwaunge mkono viongozi wetu, twende tuambatane nao ili kuhakikisha kwamba tunakwenda katika tamasha ambalo litakwenda kufana, sio kama tamasha la watani tunasema wamefanyaje, limepoa.
Bwana Kisugu, shukrani.
Asante sana kaka.